Dozen Selection.
Yes, ni time ya kubonga na wana kwenye Dozen Selection leo. Mimi ni Mchizi Kichizi na time hapa nipo mtaani kwa washikaji kuweza kuongea nao. Tumepoa sehemu fulani hivi ya Kinyamwezi, unaona viwalo fulani hivi vya kinyama zaidi. Na leo ishu kubwa kabisa nataka tuzungumzie kuhusiana na Harmonize na Kajala. Baada ya kuchanana hapa katikati kuambiana ukweli, Harmonize akamwambia bana, mimi sema ukweli bana, vile yale mazuri yangu ambayo nimeyafanya bwana uyaongei. Kila siku naongea mabaya yangu, unajua zile. Sasa ni sahihi kwa watu ambao wameachana kuweza kusemana mambo fulani, unajua zile kuwa maadui kama vile tunaona kwa Harmonize na Kajala. Sasa washikaji mtaani, nataka nisikie. Mzee unamsupport Harmonize?
Ah, no, siwezi kumsupport Harmonize.
Okay.
Ah, by the way, mi ni mtu wa kusini.
Okay, nyumbani Mtwara huko.
Ah, ni no, ni sehemu katikati ni Lindi, lakini anachofanya Harmonize hapana, bado.
Si unatakiwa umwambie ukweli mwanamke, why hivyo?
Unajua ni ushamba, unajua kuna ushamba fulani wa kusini hivi, miayusho sometimes.
Okay.
Unajua mwisho wa siku wanawake sio kushindana nao. Wanawake ni man. Huwezi kushindana nao mzee.
Okay, kwa jamaa angekausha tu yani.
Angiminya tu, afu hatakiwi kumpa trend hata dakika 0. Kwa sababu mwisho wa siku Kajala alishapotea. Sasa yeye anavyozidi kumzungumzia nini nini ndo anamrudisha mjini.
Okay.
Ushanielewa? Harmonize alichotakiwa ni atoe tu ngoma kali, afanye kazi, achie mashipa makali, mabomu, atasogea akaachia nyimbo kama tatu afu zote yani, na kwa mimi naona zimefeli.
Okay.
Yaani zimefeli kwa sababu wakubwa, I mean Alikiba na Diamond, ule ubishani ubishani nini nini mambo mengi akawa mengi sana pale katikati.
Okay.
Zile nyimbo sidhani kama zinaweza zikafanya vizuri.
Okay.
Yaani haziwezi kutrend.
Okay, sawa.
Baada ya kuchemka kule sasa anarudi kwa demu sijui nini vijembe yani na yeye Harmonize sijui yani sijamuelewa, yani sijamuelewa kabisa.
Okay, wewe kwenye maisha yako je, ushawahi kuachana na mtu mkafanya uadui kama hivyo?
Ah no, siwezi. Nishawahi kuishi na mwanamke miaka 5 na mpaka sasa hivi ndo wewe nakwambia hamna mtu anajua.
Okay. Sawa, anakuta nani?
Naitwa Hassan Zungu.
Okay. Sawa, bwana Hassan amemaliza hapo. Kuna washikaji wengine pia ambao tuko nao hapa. Waweze kunieleza vizuri. Bwana Harmonize amepatia ama ndo kama ile hujamuelewa?
Mimi kwa kweli sijamuelewa kabisa.
Wow, mbona kama mnampinga muuni?
Mimi kwa upande wangu, mimi Harmonize sijamuelewa kabisa sababu kwa mtoto wa kiume kuachana mwanamke ni vitu vya kawaida, vinatokea.
Ehe.
Umeona eh? Na pia huwezi kushindana na mwanamke mwenye kuongea. Wewe mtoto wa kiume umeamua ku move on, unafanya mambo yako.
Okay.
Umeona eh? Vitu kama hivyo vinatokea vingi sana. Kwa nini unazungumzia? Kama umeamua kutoa, umetoa kwa moyo wako, basi acha iende. Umeona? Maisha yako hivyo ndugu yangu.
Kwa nini ume?
Nashangaa maneno ya kutoka hivi, unajua unaubuaje mtoto wa kiume unaongea vitu kibao, unamshirikisha afu unagombana na wanawake, maana ugomvi na wanawake.
Unabwabwaja.
Umeona eh? Alafu huwezi kushindana na wanawake hata siku moja ndugu yangu.
Okay.
Wanawake ushindana nao ni vitu moja vigumu sana. Sababu wanawake kuongea umeumbiwa. Mwanamke anataka kupiga kitu, sisi wote unaona, sisi wote ambao tunamshabikia Harmonize muziki wake, umeona eh? Tukawa tunamcheka yeye kutokana na kile kitu alichoongea mwanamke. Mwanamke kuna vitu vingi akiongea unacheka wewe mwanaume, sio mwanamke.
Okay.
Wewe mwanamke hata ukimwambia kitu chochote tulichomwambia wewe mwanamke pokeni sawa, ila akikupiga wewe dongo, I say uncle.
Bana.
Yeah, haiwezi kwenda sawa kabisa.
Bana noma sana. Bana. Bana mwanangu mwingine bana tuzungumze bana. Wana washikaji wawili washamuua sana Harmonize bana. Msauzi wewe unasemaje?
Anachosema mimi naona Harmonize hajakosea. Mimi naona Harmonize kama fresh yani.
Acha kwesi. Fresh yani mchana yani.
Unajua nikwambie kitu. Unajua watoto wa kike ya kuna muda pia wao pia wanakuwa wana mambo ya ajabu ajabu yani.
Okay.
Umeona? Hasa kama wewe au kama mimi labda mtu nishakuwa naye, umeona? Halafu pia ule mtu pia anakuwa anakuja kuongea vitu ambavyo havieleweki. Umeona, si unaelewa eh?
Chumba.
Yani kwa upande wangu mimi hapa Harmonize hajazingua, yani kumchana ule demu ni fresh tu. Umeona?
Okay.
Ehe, yani kwambia Harmonize naona kafanya fresh sana. Yani Harmonize mimi naona kafanya vizuri. Kwa sababu mimi siwezi nikamsifia Kajala alichokifanya.
Okay.
Sawa. Mimi nimeachana na wanawake wengi tu. Si unanielewa eh?
Kwa uadui
Yana wengine kwa uadui tu. Kwa sababu wanawake ni watu wa kuongea sana. Kwa hiyo
Inajulikana hivyo, bora kae kimya tu.
yani kama mimi unaona mimi pia nisingekaa kimya. Mimi pia ningemchana hivyo hivyo.
Kama Makonda mama yako.
Kutokana mimi najua nilichomsaidia yani.
Umeona? Alafu yani kama Kajala kakosea, alafu miayushwa.
Ukipungukiwa
Nani Harmonize alichokifanya, mimi kwake nampa dole.
Kwa Harmonize hajakosea.
Harmonize, sikiliza mwanangu, hebu tulia basi.
Harmonize hajakosea.
Harmonize hajakosea chochote.
Okay.
Harmonize mimi niko na wewe bega tu bega. Yaani mimi Harmonize nakukubali. Wanawake kawaida hao ndio hivyo. Akileta shiti unampa shiti tu. Yaani Harmonize good.
Okay.
Mimi naitwa Kado yani, alafu ngoni boy, alafu msauzi nini, yani fresh tu.
Sawa. Okay, sawa. Ulikuwa unasema kwamba
Ndugu yangu bwana hapa ana maoni yake binafsi kabisa ambayo anao yeye. Ana chuki na
amepingana na nyie yani.
wanawake. Lakini dakika za mwisho uje kuangalia anachofanya Harmonize anakosea sana. Huwezi kushindana na mwanamke, umeamua kumsaidia, achana naye.
Hebu ngoja.
So unajua zile.
Hebu ngoja nikuulize na wewe.
Niulize.
Harmonize amekosea kitu gani?
Ushaamua kumove on. Fanya maisha yako. Fanya maisha yako. Wewe kinachukua ni nini? Mali zinatafutwa.
Anisikilize nikwambie.
Kado, ndugu yangu.
Ngojeni basi, mimi nyinyi nawapinga, mimi siwezi kuwakubali bwana.
Sawa ndugu yangu.
Mimi wanawake mimi siwaelewi kabisa. Si unaelewa?
Okay.
Mimi nipo kama Harmonize, ukizingua na kuzingua. Kajala amezingua. Nyinyi kama mnamuelewa Kajala mueleweni nyinyi.
Okay, brother, kuna mada yetu hapa najua utaweza kutusaidia vizuri.
Hivyo.
Harmonize alimchana sana Kajala juzi kati hapa. Akawa bana, kuna mazuri yangu yasemi bana, anichana tu bana kama nilifanyaga vibaya hivi na hivi. Kwa nini mazuri yangu yasemi kama babako nilimsaidia hivi na hivi? Je, ni sawa watu wakiachana wachanane ukweli? Na Harmonize amepatia?
Hizo sio issue bwana. Sio issue, vitu vingine waachane navyo.
Kwa hiyo Harmonize ama Kajala kazingua, nani kazingua?
Wote tu, kila mtu afanye mambo yake, washamua kubwagana, kila mtu afanye mishe zake.
Okay. Sasa wewe kumchana ni mwanamke ambaye umeshana naye.
Siwezi kufanya hilo jambo, siwezi.
Unyamwezi, yani Unyamwezi wote unakuwa hivi.
Wanyamwezi wote tuna spirit hiyo, yani hatufanyagi hivyo vitu vya yani
Yaani Unyamwezi. Yaani Unyamwezi.
Oa, we mnyama.
Wanyamwezi wote
Inakuwaje unagombana na demu?
yani Wanyamwezi hatuwezi kuwa na
Hauwezi hata siku moja.
Harmonize, ujue nikwambie kitu bro.
spirit ya aina hiyo.
Harmonize ni mtu wa kusini, mimi mwenyewe mtu wa kusini, japokuwa sitoki Mtwara.
Ndugu yako kabisa, mwambie ndugu yako.
Sitoki Mtwara, mimi natokea maeneo fulani ya Lindi katikati.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo vitu vya kule mimi navielewa. Harmonize ni mshamba. Yaani hata ukiangalia vitu anavyovifanya, yani bado kabisa yani.
Okay.
Yaani sio mnyama. Yaani Makonde kaenda duniani, lakini duniani kwenyewe anashindwa namna gani afanye kuma.
Baba uko peke yako eh.
Oya wewe.
Kale
Sikiliza brother.
Sio
umebaki peke yako.
Ngoja.
mnyama, Harmonize sio mnyama bado.
Mimi niko peke yangu lakini nakwambiaje? Harmonize alivyofanya ni unyama, alafu Uzungu alivyoongea amekosea. Umeona?
Tatizo huyu mngoni, tatizo huyu mngoni.
Harmonize ni mnyama. Unyama sana, unyama.
Oya, mimi sifagilii mwanangu.
Yaani mimi hapa nikwambie kitu. Mimi kama mimi niko nyuma ya Harmonize.
Kwa muunga mkono.
Harmonize nimekuunga mkono, mimi nimekuunga mkono sana.
Aendelee kuchambana. Aendelee kuchambana.
Harmonize endelea kutoa madongo, endelea kutoa mashiti. Yaani mimi Harmonize ndio iko hivyo.
Okay, sawa. Bana mimi nafikiri nilimaliza ile. PDO unasemaje?
Harmonize ni mnyama.
Mnyama au sio?
Oya, sikiza nikwambie.
Okay.
Sikiza oya ya mwisho. Sikiza nikwambie. Harmonize bana, mimi for me. Ngoja niongee fact kitu kimoja, fact sana. Harmonize bana, kwa mimi ninavyoona muziki umemshinda.
Sasa kama bora wachambana.
Kwa sababu uwezekani yani uanze kuchamba chamba, yani unachamba chamba for what, you know?
Okay.
You know what I'm saying? Yani huwezi kuchamba, unachamba vipi?
Okay.
Ushanielewa? Cha msingi Harmonize anachotakiwa kufanya, achane na yule demu, atoe ngoma kali. Katoa ngoma tatu, zote zime lose. For me naona zime lose. Simba kaachia mangoma ya mihiti. Yeye acha ngoma zihiti, yeye anaanza kumzungumza mwanamke. Alivyoona kwamba ngoma zimechemka kule, kashindwa hadi na Zuchu. Unaona ngoma zimechemka. Akaona hapa kuna Kajala tu.
Msamehe, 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 msamehe. Yes, msamehe.
Kajala.
Yes, bana tumeweza kubonga na wana eh. Bana tegemea kukutana na washikaji wengi sana mtaani wakizungumzia vitu vingi tofauti kabisa kwenye muziki. Leo washikaji kama wengi wameweza kumaliza kabisa Harmonize, lakini kwenye Bonga na Wana tunawapa nafasi uweze kuzungumza vizuri kabisa.
Harmonize hana kitu kaka, mimi nakwambia.
Mimi ni Mchizi Kichizi, nicheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi. Asante kwa Pigwa pia ametisha behind the camera. Asante pia kwa mwanangu Kado kwa location kale ametupatia hapa, naye pia ndo anatetea kabisa.
Bana, chupa hii imekaa.
Wewe umeelewa unaona?
Harmonize iko sawa.
Wewe.
Peace.